Afisa Myahudi katika serikali ya Biden ajiuzulu kulalamikia mauaji ya kimbari ya Gaza. Lily Greenberg Cole, msaidizi maalum wa mkuu wa wafanyakazi katika idara ya mambo ya ndani ya serikali ya Marekani, amekuwa mteuliwa wa kwanza wa kisiasa wa Kiyahudi kujiuzulu hadharani akipinga uungaji mkono wa Washington kwa mauaji ya kimbari yanayofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israeli katika ukanda wa Gaza uliowekewa mzingiro. Cole amemshutumu Rais Joe Biden kwa kuwatumia Wayahudi kuhalalisha sera ya Marekani katika vita vya Israeli. Katika mahojiano na The Associated Press, afisa huyo wa Kiyahudi ameashiria matamshi kadhaa ya Biden, ikiwa ni pamoja na aliyotoa katika hafla ya White House Hanukkah, ambapo alisema kama isingekuwepo Israeli kusingekuwepo na Myahudi duniani ambaye angebaki salama. Aidha, amegusia kauli ya rais huyo wa Marekani kwenye kumbukumbu ya Holocaust iliyofanyika Washington wiki iliyopita, ambapo alisema mashambulizi ya Oktoba 7 yaliyoongozwa na Hamas na kusababisha vita yalichochewa na alichokiita utashi wa tokea hapo kale wa kuwaangamiza Wayahudi. Lily Greenberg Cole ameyakosoa matamshi hayo ya rais wa Marekani akisema anawafanya Wayahudi sura ya mashine ya vita ya Marekani na hilo ni kosa kubwa sana, na akakumbusha kuwa mababu zake waliuliwa kutokana na ghasia zilizofadhiliwa na serikali. Katika barua yake ya kujiuzulu, afisa huyo maalum wa idara ya mambo ya ndani ya Marekani amesema, siwezi tena kwa dhamiri njema kuendelea kuwakilisha utawala huu huku Rais Biden akiendelea kuunga mkono mauaji ya kimbari ya Israeli. Ni nini maana ya kuwa na nguvu za madaraka kama hutoyatumia kukomesha uhalifu dhidi ya binadamu? Kwa uchache, Cole anakuwa ni afisa watano wa ngazi ya kati au ya juu wa Marekani kutangaza hadharani kujiuzulu kupinga uungaji mkono wa kijeshi na kidiplomasia kwa utawala wa Biden kwa vita vya miezi 7 vya mauaji ya kimbari vya utawala wa Kizayuni dhidi ya Gaza ambavyo hadi sasa vimepelekea kuuawa shahidi zaidi ya Wapalestina 35,000, wengi wao wakiwa watoto wachanga, watoto wadogo na wanawake, na kujeruhi zaidi ya 79,000 wa Palestina, wengine 10,000 wanahofiwa kufukiwa chini ya vifusi vya majengo yaliyolipuliwa. Hayo yanajiri katika hali ambayo licha kuendelea kukosolewa vikali hata ndani ya Marekani yenyewe kwa kufadhili mauaji ya Wapalestina wa Gaza, kwa mujibu wa duru mbili za bunge siku ya Jumanne, utawala wa Biden ulianzisha hatua za awali za mchakato wa kufanikisha mpango mwingine mpya wa kuipatia Israeli msaada wa silaha wenye thamani ya dola bilioni 1. Vilevile, moja ya matukio muhimu yaliyojiri katika siku ya Nakba mwaka huu ni maandamano yaliyofanywa na Wazayuni wanaopinga vita dhidi ya Gaza. Wazayuni hao waliandamana mbele ya jengo la Wizara ya Vita ya Israeli huko Tel Aviv. Tarehe 15 Mei ilisadifiana na kumbukumbu ya maadhimisho ya miaka 76 ya Nakba. Kila mwaka tarehe 14 na 15 mwezi Mei, Wazayuni huadhimisha kumbukumbu ya kuasisiwa utawala bandia wa Israeli. Hata hivyo, mwaka huu umekuwa tofauti na miaka iliyopita. Mwezi wa 8 unapita sasa tangu utawala wa Kizayuni wa Israeli uanzishe vita dhidi ya watu wa Gaza. Moja malengo makuu ya utawala wa Kizayuni ya kuendeleza vita na mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina wa Gaza ni eti kuwakomboa mateka wake ambao wanashikiliwa na harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas. Hata hivyo, lengo hilo halijafikiwa hadi sasa, na baraza la mawaziri la Israeli badala ya kuzungumza na kujadiliana na Hamas ili kufanikisha kuachiwa huru mateka hao, linaendelea kusisitiza vita, suala ambalo kivitendo limeibua maandamano ya Wazayuni dhidi ya baraza la mawaziri la Netanyahu. Katika siku za hivi karibuni, walowezi wa Kizayuni wamekuwa wakiandamana kupinga na kulalamikia sera za Benjamin Netanyahu na kushindwa kwake kufikiwa mapatano ya kuachiwa huru mateka wa utawala wa Kizayuni wanaoshikiliwa ukanda wa Gaza. Walowezi wa Kizayuni wanaoandamana katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu ya Israeli wanataka kuondoka madarakani baraza la mawaziri la Netanyahu na kufanyika uchaguzi wa mapema. Katika maandamano hayo, Wazayuni wametoa nara mbalimbali na kutaka kutiwa saini mapatano ya kubadilishana mateka na harakati ya Hamas. Juzi pia Wazayuni wanaounga mkono mapatano ya kubadilishana mateka na wana mapambano wa Palestina huko Gaza kwa mara nyingine waliandamana mbele ya Wizara ya Vita ya Israeli mjini Tel Aviv. Aidha, imeelezwa kuwa waandamanaji hao pia waliwasha moto mbele ya jengo la Wizara ya Vita ya Israeli. Baada ya miezi 7 na licha ya madai na nara zote kuhusu kuangamiza Hamas, Israeli bado inaendelea na vita vikubwa na Hamas.
Akiwa waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni, Netanyahu yuko tayari kusubiria kila kitu kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Ni wazi kuwa hakuna matumaini yoyote ya kuinusuru Israeli katika kinamasi ilichotumbukia ndani yake kutokana na hali ya sasa. Hii leo Israeli ipo kwenye hali ambayo haijawahi kushuhudiwa katika kipindi cha miaka 76, na hii ndiyo sababu kuu ya maandamano makubwa yanayofanyika dhidi ya baraza lake la mawaziri, hata katika kusherehekea kumbukumbu ya kuasisiwa utawala huo, yaani siku ya Nakba. Vilevile, Izzuddin al-Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas, imetangaza kuwa wapiganaji wake wamewaangamiza wanajeshi 12 wa Israeli kwenye eneo lililozingirwa la kaskazini mwa Gaza. Taarifa iliyotolewa na Al-Qassam hapo siku ya tarehe 15 mwezi wa 5 2024 imesema kwenye operesheni tata iliyotekelezwa katika kambi ya wakimbizi ya Jabalia kaskazini mwa ukanda wa Gaza, wapiganaji wa Al-Qassam walilenga buldoza la kijeshi la Israeli aina ya D9 kwa kombora la Yasin 105 na kuwalenga pia wanajeshi wa Kizayuni waliokuwa wamejificha ndani ya nyumba moja kwa makombora mawili na kupambana nao. Taarifa hiyo imeendelea kueleza kuwa mara baada ya kikosi cha uokoaji cha jeshi la Kizayuni kukaribia eneo hilo, wapiganaji wa Al-Qassam walilipua mada za milipuko walizotega kwenye kifaru cha adui aina ya Merkava kilichokuwepo hapo, na baada ya hatua ya kujaribu kukiondoa kifaru hicho cha kikosi cha uokoaji kilichotumwa eneo hilo, jeshi la anga la Israeli lililipua kikatili na kiholela eneo hilo, na wapiganaji wa Al-Qassam wamethibitisha kuuawa wanajeshi wasiopungua 12 wa Israeli kwenye operesheni hiyo. Wakati huo huo, brigedi za Abu al-Mustafa, kundi jingine la mukawama la Palestina, limetangaza kuwa limefanya shambulio la roketi lililolenga vikosi vya jeshi la Kizayuni mashariki mwa kambi ya Jabalia. Kundi la Brigade ya Nasir Salahuddin nalo pia limetangaza kuwa kwenye operesheni ya pamoja na vikosi vya Al-Qassam wamelipua gari la kijeshi la askari wa jeshi la Kizayuni kwa bomu na kwamba askari waliokuwemo ndani yake wameuawa au kujeruhiwa. Katika taarifa nyingine, kundi hilo limetangaza kuwa kwenye operesheni ya pamoja na Saraya al-Quds, tawi la kijeshi la harakati Jihadul Islam ya Palestina, limeshambulia eneo la walowezi wa Kizayuni wa Sderot karibu na ukanda wa Gaza wa makombora mawili aina ya 107. Vile vile, licha ya Wapalestina zaidi ya 35,000 kuuawa shahidi na utawala wa Israeli huko ukanda wa Gaza, lakini Jack Sullivan, mshauri wa usalama wa taifa wa ikulu ya White House nchini Marekani, amedai bila kuona haya kwamba serikali ya Rais Joe Biden haiyachukulii mauaji hayo kuwa ni mauaji halaiki. Hii si mara ya kwanza kwa Marekani, ambaye ni mshirika wa kistratejia wa utawala wa Kizayuni, kukanusha kutokea mauaji ya kimbari katika vita vya kinyama vinavyoendeshwa na utawala huo wa kibaguzi huko Gaza. Mapema mwezi Novemba mwaka 2023, mwezi mmoja baada ya kuanza vita vya Gaza, John Kirby, msemaji wa Baraza la Usalama wa Taifa la White House, alidai katika kuunga mkono jinai zinazofanywa na Wazayuni dhidi ya Wapalestina kuwa kinachojiri Gaza ni mauaji ya halaiki. Maafisa hao wakuu wa Marekani wanapaswa kuulizwa kuwa je, ni jinai gani nyingine wanayosubiri itendwe na utawala wa Kizayuni ambao tayari unatekeleza mauaji ya kutisha dhidi ya wakazi wa Gaza kwa uungaji mkono wa pande zote wa serikali ya Biden na Kongresi ya nchi hiyo kwa madai bandia ya kujilinda dhidi ya Wapalestina ili waite kuwa ni jinai na mauaji ya halaiki? Kwa mujibu wa takwimu za hivi punde, idadi ya mashahidi wa mashambulizi ya utawala haramu wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza tangu tarehe 7 mwezi Oktoba 2023 hadi sasa imeongezeka na kufikia watu 35,091 na waliojeruhiwa kufikia 78,827, ambapo bado unaendeleza mashambulizi ya pande zote na kuua na kujeruhi mamia ya watu hawa wanaodhulumiwa na wasio na ulinzi. Mauaji haya ya kimbari yanapingwa na kulaaniwa mara kwa mara na mashirika ya kimataifa, hasa Umoja wa Mataifa pamoja na mashirika ya kutetea haki za binadamu kama vile Amnesty International na Human Rights Watch. Mbali na mashambulizi ya mabomu na makombora kwenye maeneo tofauti ya ukanda wa Gaza, utawala huo wa Kizayuni unatumia pia silaha ya njaa na kuzuia kufikishwa chakula na dawa kwenye eneo hilo ili kushadidisha mauaji ya kimbari huko Gaza. Hii ni katika hali ambayo Baraza la Usalama la Umoja Mataifa katika azimio la hivi karibuni liliutaka utawala wa Israeli kuchukua hatua zote za lazima ili kuhakikisha kuwa misaada ya kimsingi inawafikia Wapalestina kwenye ukanda huo. Hata hivyo, utawala wa Kizayuni kwa kupata uungaji mkono usio na masharti wa Marekani unaendelea kushambulia kinyama eneo hilo huku ukizuia kufikishwa huko misaada ya dharura ya kimataifa. Vitendo vya jinai vya utawala wa Israeli huko Gaza, hususan mauaji ya kimbari ya watu wa eneo hilo, vimefanya Afrika Kusini ikiwa ni miongoni mwa nchi zinazokosoa jinai za utawala wa Kizayuni kuushtaki utawala huo katika mahakama ya kimataifa ya haki, hatua ambayo imeungwa mkono na makumi ya nchi nyingine za dunia. Jumuiya ya nchi za Kiarabu pia imesisitiza uungaji mkono wake kwa malalamiko yaliyowasilishwa na Afrika Kusini dhidi ya utawala huo wa Kizayuni kutokana na mauaji halaiki na kukiuka mkataba wa kupiga marufuku mauaji ya umati wa mwaka 1948. Vilevile, wataalamu na wahadhiri wa vyuo vikuu wa sheria za kimataifa wametangaza hadharani uungaji mkono wao kwa Afrika Kusini dhidi ya utawala haramu wa Israeli. Vilevile, Ismail Haniyeh, mkuu wa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, amesema bila shaka utawala wa Kizayuni wa Israeli hatimaye utaondolewa katika maeneo yote ya Palestina. Kiongozi huyo wa Hamas amesema hayo kwenye hotuba ya siku ya Jumatano kwa mnasaba wa kuadhimisha kumbukumbu ya jinai ya kuwatimua Palestina kutoka ardhi zao mwaka 1948 na kufuatiwa na kuasisiwa utawala haramu wa Israeli. Siku hii inajulikana kama Nakba. Haniyeh amesisitiza kuwa kuondolewa Israeli katika ardhi yetu ni jambo lisiloepukika na limetajwa katika Qur'an na pia ni ukweli wa kihistoria. Amesema katika tukio la Nakba Wazayuni walikusudia kuangamiza taifa la Palestina, lakini leo bado watu wa Palestina wana nguvu na wako imara katika mapambano. Kiongozi huyo wa Palestina ameapa kwamba operesheni dhidi ya Israeli ambayo iliendeshwa na Hamas katika ukanda wa Gaza tarehe 7 Oktoba ilikuwa ni utangulizi wa ukombozi na uhuru. Haniyeh amesema utawala wa Kizayuni wa Israeli ulipata pigo katika operesheni hiyo, na ili kujaribu kuficha fedheha ya kushindwa utawala huo, sasa unatekeleza mauaji ya kimbari. Kiongozi huyo wa Hamas alikuwa akizungumzia vita vya mauaji ya kimbari ambavyo utawala wa Israeli ulianzisha kufuatia operesheni ya Hamas ya kimbunga cha Al-Aqsa. Kwingineko, katika matamshi yake, kiongozi huyo wa Hamas amepongeza operesheni ya kulipiza kisasi ya Iran ya Aprili 14 dhidi ya utawala wa Israeli. Amesema pia tunathamini sana kipigo kilichotolewa na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa adui mzayuni. Vilevile nikwambie zaidi ya watoto 15,000 wanaripotiwa kuuawa shahidi na jeshi la utawala wa Israeli kwenye ukanda wa Gaza huko Palestina. Hilali Nyekundu ya Palestina imetangaza kuwa watoto 15,103 wa Kipalestina wameuawa shahidi tangu kuanza hujuma na mashambulio ya kinyama ya utawala ghasibu wa Israeli katika ukanda wa Gaza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.